Nyumba imebaki kimya, kiti chako kiko wazi, machozi yanatoka, hatuwezi kuzuia kazi ya Mungu. You were a light in our lives, a blessing to us all. But heaven called your name and you answered the call. Safari yako imefika mwisho hapa duniani. Pumzika kwa amani, tutakutana tena baadaye. It hurts so deep inside, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Until we meet again.
Lala salama, tutakukumbuka daima. Rest on in the arms of the Savior. Umeacha alama ndani ya mioyo yetu. Lala salama, tutaonana tena mbinguni.
Rest in peace, oh, we miss you so much. Death is not the end for those who die in the Lord. Umeenda kupokea taji and your great reward. Maisha yako ya upendo tutayakumbuka, hata kama hatukuoni, upendo wako uko nasi. We cry but joy comes in the morning.
Today,
Pumzika mpendwa wetu, beyond this world of mourning.
Farewell, brother.
Rest in the light.
Rest in the light. We will never forget.
Tutakukumbuka.
Tutaonana tena. Tutakukumbuka. Tutakukumbuka. Tutakukumbuka.
Lala salama, tutakukumbuka daima. Rest on in the arms of the Savior. Umeacha alama ndani ya mioyo yetu. Lala salama, tutaonana tena mbinguni. Goodbye. Lala salama mpendwa, until we meet at Jesus' feet. Amen. Oh, lala salama,
Tutakukumbuka daima.
Rest on,
Rest on in the arms of the Savior.
Umeacha alama
Alama ndani ya mioyo
ndani ya mioyo yetu.
Salama, tutaonana tena mbinguni.
Lala salama,
Tutakukumbuka daima. Rest on in the arms of the Savior.
Umeacha alama
Alama ndani ya mioyo yetu.
Lala salama.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana. Awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana. Nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Niuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie.
Yake, wala hakuna afaaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama twakufa, tu mali ya Bwana. Bwana abarikiwe.
Tuombe.
Asante Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa siku nyingine njema, siku ya uhai umeweza kutupa siku ya leo. Angalia hapa mbele yetu, tuko na ndugu yetu ambaye amelala. E Baba, najua kulala kwake ameletwa kwako. E Baba, ni siku hiyo mwenyewe ulipanga hata mtoto yake. E Baba, angalia ndugu zake hapa, dada zake, aunti zake, wa mama zake, na wengine na wengine. Tuko hapa kuja kumuona ile sherehe yake ako nayo. E Baba, utufunge kamba, funga mama mtoto, funga wengine wote wafunge kamba, wasione huyu anaenda wapi, wajue anaenda kwako. Kwa hivyo Baba, tuko hapa tumekuja kumchukua.
Wangu Yesu, niongoze safarini, niumbie moyo safi, niuone wema wako. Safari ya shida, milima na mabonde, nijaze nguvu zako, nimalize mwendo salama. Safari ya shida, milima na mabonde, nijaze nguvu zako, nimalize mwendo salama. Kuna shida nyingi, dharau pia mateso, sioni hofu moyoni, safari nitamaliza. Kuna shida nyingi, dharau pia mateso, sioni hofu moyoni, safari nitamaliza.
Siemenyanga hatinyu ingo yanje yararira shiyombo khumuyekhe yombo khulwanda. Isie menyanga hatinyu ingo yanje yararira shiyombo khumuyekhe yombo khulwanda. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bisa omwoyo kukwo mu Yesu, nibwo bwomulamu buli. Bisa omwoyo mu Mwami.
Nolweshibi shikwitsanga ondamanya wandasubira. Nolweshibi shikwitsanga endamanya wandasubira. Haleluya, haleluya. Hey.
Haya, mimi ni nani nipinge mapenzi yako yatimizwe? Mimi ni nani nipinge mapenzi yako yatimizwe? Nakuomba Baba, nipe neema ya kushinda majaribu. Ni mazito lakini nipe neema ya kushinda majaribu. Ni magumu lakini nipe neema ya kushinda majaribu. Nisaidie Baba, nipe neema ya kushinda majaribu. Yanachoma moyo wa mimi. Neema ya kushinda majaribu. La, la, la. Nipe neema ya kushinda majaribu. Ni kweli jaribu kipimo cha imani yangu, lakini Baba laumiza moyo wangu. Ni kweli jaribu laimarisha imani yangu, lakini Baba linautesa mwili wangu. Huu moto ni mkali sana Baba, hili jaribu linachoma kama mwiba. Goliati ataka kunimaliza, tumaini langu ni wewe Baba, tegemeo langu ni wewe Yesu, nihurumie Baba. Nipe neema ya kushinda Baba, nipe neema ya kushinda Yesu, nipe neema Baba. Nipe neema ya kushinda majaribu. Ni mazito lakini nipe neema ya kushinda majaribu. Nipe neema, nipe neema ya kushinda majaribu. Nisaidie Yesu, nipe neema ya kushinda majaribu. Nipe neema, nipe neema ya kushinda majaribu. Nipe neema, nipe neema ya kushinda majaribu. Nipe neema ya kushinda majaribu. Ni mazito lakini nipe neema ya kushinda majaribu. Nipe neema, nipe neema ya kushinda majaribu. Nisaidie Yesu, nipe neema ya kushinda majaribu. Nipe neema, nipe neema ya kushinda majaribu. Nipe neema, nipe neema ya kushinda majaribu.
Bwana nena, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami.
Na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako. Bwana nena, nena nami. Nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako. Bwana nena, nena nami. Oh, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana, sema na moyo wangu, nisikie, nisikie, nisikie sauti yako Bwana, nena, Bwana nena nami. Oh, nena nami, sema Bwana, sema na moyo wangu, nisikie, natamani sauti ya nena, Bwana nena nami. Oh, moyo wangu uko wazi kwako Bwana, sema nikusikie, nifahamu kusudi lako. Bwana nena, nena nami. Ninachotaka ni kukusikia ukisema na moyo wangu kila siku ya maisha yangu. Bwana nena, nena nami, nena nami, nene, niko hapa nakusikia, nakusikia. Bwana nena, nakulilia, sema Yesu, nina kiu nawe. Oh, moyo wangu, niko hapa, niko hapa kupitia neno lako, kama manabii na mitume wako, moyo wangu, oh, ni nena, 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 oh, nena Bwana, nena na moyo wangu Bwana, nena kupitia neno lako, kama manabii na mitume wako, moyo wangu uko wazi. Oh, nena, nena, nena. Nena neno. Nena neno moja, neno moja, nena neno moja, Bwana nipone. Nena neno moja, neno, neno moja, nena neno moja, nena kwangu Bwana nipone.
Huduma ina mazao, huduma imekuwa ngumu. Ewe Bwana wa utulivu, tuma neno moja tu. Machozi yamekuwa chakula changu, kila usiku nagharikishwa na machozi. Bwana, ewe Bwana, tuma neno lako. Naulizwa, yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi aliyekuita? Bwana, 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 tuma, tuma, tuma neno lako. Bwana, tuma neno lako. Oh, oh, oh. Haleshalabashandabashaba nawa ina amani. Yapo mambo mazito natarajia ufanye. Ewe Bwana, leta amani. Mimi ndio Hana wa leo, miaka mingi bila mtoto. Bwana, ondoa fedheha, ondoa aibu, ondoa kilio Bwana. Hey, nakutarajia Bwana utende, nakutarajia unirejeshe.
Nena neno moja,
Bwana nipone. Bwana, nena neno, sema nami Baba, sema nami, sema nami Bwana, ni wewe uliyeahidi Ibrahimu na Sara kwamba watapata mtoto, haijalishi itapita miaka mingapi, neno lako litatimia. Nina imani na wewe, ninasujudu mbele zako, sitaki maneno ya wanadamu, nahitaji neno kutoka kwako. Sema neno moja, sitaki maneno, nataka neno. Sema nami Baba, sema nami, sema nami. Oh, oh. Habari zilionekana za ajabu, kicheko kikazaliwa moyoni, Sara akacheka kwa siri, Lakini swali lako likasimama kama upanga wa ukweli. Kuna jambo
Oi mama! Oi
lisilowezekana
mama! Oi mama bane! Oi bane! Oi bane!
Kuna
Abana mwana no chendo waje bane.
Asunda ambeliala mbu khulwokhubira nomba ya.
Luwe mulitala luweye haleluya luweye luweye luwe mulitala luweye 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 obana babe luweye haleluya luweye luweye obana babe luweye khulanga papa
Yakhasichule kwangu.
luweye khulanga papa luweye luweye Nyasaye luweye ango luweye haleluya luweye ango luweye.
Na kwani zindileta miara kakonya. Abakonye. Manje siyengene.
Amakhuwa kosi Yesu wamanya yosi yakhola mubuyanzi bwe olaritanga subira khuye nako busangali nakesibela amakhuwa kosi Yesu wamanya. Manya wefile yosi ebisiro yakhakhungula.
Mkhonyele eno muyawo nje.
Sisi sote talele. Baba nabahelwa khwakhabalera khwibukana, Mwami obe halala nabo buye masika. Mwami lwa batsia khubwabwa muherwa, Mwami obe halala nabo, ka Shetani akurule, masabe matukhu lulwendo khulwa Yesu Kristo Mukhonyi wefu. Amen. 186. Mushibala sha Papa wefwe, omuhoni wefwe yenjira, alombanga obumenyo bwefwe, alitsa khuhile yao. Mwikulu, mwikulu, khulimenya alala na Yesu. Mwikulu, mwikulu, alitsa khuhile yao. Wakhembe chinyembo cha Yesu, wakhasangale muno nono, eshibela shefwe shiliwa, amasika sikakhabeyo. Mwikulu, mwikulu, khulimenya alala na Yesu. Mwikulu, mwikulu, alitsa khuhile yao. Kata luno sisangasinja eshihanwa syobuyanzi bwe, amatukhu kosi ndolanga ikhabi eyo mwikulu. Mwikulu, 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 khulimenya alala na Yesu. Mwikulu, mwikulu, alitsa khuhile yao. Khuchendenge ambeli naye, Yesu alaluwe alete, alakhuyile ango waye, wahamile chindalo chosi. Mwikulu, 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 khulimenya alala na Yesu. Mwikulu, mwikulu, alitsa khuhile yao.
Mary, bola Mukambi Mary yetsekho ino. Mukambi Mary.
Nyasaye khukalisia mbo khuibe, Mwami ibe wakhumanyilisia wakhulumilisia, nibe amanya litukhu lya buli mundu okhumenya musibala khandi khumubukula papa. Mwami khuli hango ano sikila masika. Papa omusiani yabeyengekho, papa nomumanyilisia, ma nomanya litukhu lilye lyakharule musibala muno papa. Lwe litukhu lyolile yali khuchilila mulango papa. Ibe luchendo lulwe luli mumakhono kako. Papa nabekho mbaba nende abana babwe nende banyina na basamwana benya balome khuye papa. Babatsiaka mwami, batsiake nnaye ma khandi bamale nnaye. Ka shetani mwami nobalekela, nobeya masika, ma mubuyanzi bwa Yesu Kristo mwayi wefwe.
Amen. Khuulire ushuhuda bwa mama wefu ino. Khwitsa khuchaka nende mama Muli. Karibuni, isia ushuhuda.
Mang'ana kenyekhana noba mundu sinjira ano tawe, lakini kasinjire.
Mbolomere
Acha buja meche sauti lomela cha lo.
Uyo no mwana unonde safari chirano Achumbi khwibulwa five times. Kesi yebula bana 10 nende alani. Mukuka wokhuranga. Kenya nalonda mukuka. Olondakho yalangwa khandi Shem. Nalondakho yalangwanga Fred Ntola. Achumbi nalonda Fred. Ma Achumbi fifth born wa Kesi. Kho Achumbi khubetsa naye ino mumasika. Mundu nafwire mpaka yetinye yambolela mukuka njile. Last time yenda khukana nende Achumbi, yali khubetsakho nende rotation. Khubukana wina? Akwengo. Nimureba omuyaye, ndakhubolera inyumba okhole sina? Khumbukhe pana khwichanga mochaka khukhabanga wokhukona ta. Nembola mukuka nakhole sina? Nje khwene. Khwicha mumatukhu kene kala, Ben wefwe niyecha nafwa. Niyecha. Khuba naye, nimbola kanoma yaka. Khandi nahepa ta. Nimbola ka Nyasaye kakholile sina? Ndarula ano ninja Nairobi. Nimbola yo mang'ana kaki. Nenja, silayi khumala khubukana naye, niyambola, oh, abakhubolela bano bali tabu kabisa khunyo. Nenga Kingi, nimbola mbola si. Yabula bali khuminyakhano khunyo. Khulekha niyambola, omanyire omusiani wuwo yaichire okhundokha, nimbola yakholile makoso. Yakhechire munyumba yalani mani nende mundu muta, sikila uma inyumba tawe. Yakhechire mwanje tawe. Nabola, "Ii, bayingaya. Mpaka nabakhole sina?
Nimbola nabechecha mwala ndike iwe mbola nombokha sina ombokhekho. Lwa Kingi wefwe malile nakhola sina, ndalangilwe Nairobi, ongesa omukhana wefu uno, uno. Nembola mbola tsa mukuka akhole sina, khukhole mbu, khukhole mbu, khukhole mbu, khwatile amang'ana malayi kaki ka Kingi. Kingi omusiele wuwe bakheikana miesi nende mika 9, 9 good years, yambolela nanyala khucha mukene kala tawe. Amala nikhola sina, ninja paka wabwe, ma ndakhola wabwe kenye kenyekhana. Thank you.
Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Amina. Kwa majina naitwa Joyce Achieng' Oume. Mimi natoka Alego. Mimi ndio bibi ya Joseph Achumbi. Ilitupata mengi nitasema kesho. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo nyote. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu aliye mwema katika maisha yangu na yako, ametufikisha hapa siku ya leo tukakutane, ingawa tumekutana kwa msiba. Mimi nitasema tu machache kuhusu Achumbi. Nikiingia katika hili boma 1987, Atemi akinileta, kuku yangu ya kwanza kukula, Achumbi ndiye alichinja na mama Peris akapika. Alikuwa class 7, akaenda class 8, akafanya mtihani wake vizuri, akaitwa Butler National School. Alipomaliza alikuja kuishi na mimi akiwa kijana mtulivu, kijana mwenye upendo. Hata sometimes ningetaka kitu namwambia yeye, ambia ndugu yako hivi. Mambo ya nyumba ya wawili watatu huwezi ingia ukatatua. Vile Joyce aliishi na Joseph, sisi tukisema tuingilie sana tutakuwa tunachokoza huyu msichana. Letu ni kumleta karibu, letu ni kumpatia nguvu. Mimi nimepitia katika hiyo pigo nilipopoteza David. Kifo ni uchungu. Mimi nilipoteza baba, watoto wetu, mtoto wangu, lakini ilipofika kifo ya mume wangu David iliniuma tofauti. Joyce nimemwongelesha, I've talked to her. Unajua kuna maboma zingine hawapendi widows. Kuna maboma zingine when you become a widow, that is the time they mistreat you. Kuna maboma zingine when you become a widow, that is when they become hostile to you. I've told Joyce, be firm, be grounded. Be firm and be grounded. Tembea na sisi. Mwaliko wetu mkubwa ndio huyu. Hebu simama Mama Manu. Rukangi kwa jambo lake. Na hajawahi nipotosha. Joyce, shikana na ule utaona ni rafiki. I have friends. I have in-laws who are my friends, dear ones. Shem is my elder brother-in-law. He is a friend of mine. Ni mtu anapenda watoto wangu. Utapata mwingine naye kazi yake tu ni kukuongea. Nashukuru hiyo ushuhuda Shemu ametoa. Nukhubola mbu khutsaka khubolika Joyce nende Achumbi. Mana khumale nyanga ino kweli. Nukhubola mbu khutule mwana mukhana uyu. Khutsaka khubola wafwana ori, wafwana ori ndo musiani wefwe, nokholile ori, khubetsa nokhola malayi.
Wetsa wonona.
Abanyale bange, murukalusia ambi. I love her so much. Ametuleta karibu.
Lakini kuna wengine ni wachokozi tu, hiyo sitaogopa kusema. Wakikuona tu hivi wanasikia tu kukasirika na wewe. Joyce, be above that in this home. Watu wanaendanga hata kotini. My sister-in-law is an advocate of the High Court. Anasema nazuiwa kuona kaburi la mume wangu. Muniruhusu nilione. Mumejengewa boma hapa. This is a very big house for you. Not andana Joyce, that is up to you. Ukiwacha depression to win, that is up to you. Kuwa chonjo na ukuwe na nguvu. Nilikuambia tusome na wewe. Joshua 1:9. What does it say? Who has a Bible? Kwa upesi tu. Joshua 1:9. What does it say? Ule atapata tu kwa upesi tu tusome kidogo. Pole, nitachukua muda lakini kesho sitaki nichukue muda. Ndio sababu leo nataka nijifungue. Ile hasira niko nayo ikipungua kidogo, nitakonda kidogo.
Strong and courageous, do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go.
Huyo ni Mungu anaambia Joshua wakati Musa amekufa, si ndio? Wale tunajua Biblia, alipoogopa kuwapeleka wana Israeli in the promised land. Mungu anamwambia, have I not nataka mngesoma ya Kinyore. Nina mwana mabakambi mrekerese. Mrekerese sasa lukalike mbola. Ya Kinyore hii mseme, have I not commanded you? Nilisema, Joyce, ukifika hapo sema, I Joyce Achumbi, has God not commanded me? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. Nimesema na nilikuwa tu nimesema nitasema. La pili, lile nataka tena tujue. Tuko wenyewe hapa, si ndio? Tumezaliwa khuli bebulane ta. Mutsuli bakeni bana babangi ta. Khulano mbole khikange ta. Wengi hapa si wasichana wa hii boma, si wasichana wa hii locality, si wasichana wa Vihiga. Mimi kwetu ni Busia. Huko ndio nimezaliwa. Huyu kwao ni Migori, huko ndio amezaliwa. Huyu kwao ni Ugunja, huko ndio amezaliwa. Yule kwao ni Meru, huko ndio amezaliwa. Pia sisi pale tulitoka tulikuwa na kimila. Pia sisi pale tulitoka kulikuwa na utaratibu. Kuna mambo mengine unaweza ambia Joyce ukaona amekataa. Ushinde kwa nini mke wa Achumbi amekataa? Ni kitu ambacho hajaona kwao. Kuna mambo mengine unaweza ambia mama yangu mpendwa pale, Mama Margaret, aseme mimi Meru wafanye hivyo. Mtukubali jinsi tulivyo, ile inatakikana tufanye, tutafanya. Na ile ambayo hatutakani tufanye, hatutafanya. Hiyo nasema, mseme tu huyo bibi Atemi ni mbaya. But let me tell you the truth. What I cannot do, I'll not compromise my faith. No. Kama ni kitu haijawahi fanywa kwetu Bukhayo na uniambie nifanye Bunyore, I'll not do it. So, what I want to say is, let us tolerate each other. Let us coexist. Let us coexist. Sisi ni ndoa tulikuja kutafuta huku, si maneno mengine. Ni ndoa tu ilituleta hapa. Lakini wapendwa wetu wanapoenda na unapata unaanza kutingiswa na maneno na vijineno, unakosa nguvu. Unapata hiyo kifo inakukujia mara ya pili. Ukienda msiba kama huu, badala ya kulia ule amekufa, unapata unalia ule ule aliyetangulia. Banyole, mtupeleke vizuri. Muruire bilai. Muruire bilai. That is, it is my humble request. Abanyole, munyumba ya bamutete, mutupeleke pole pole na mutupeleke vizuri. Mimi kwa hii mji nikija, nilikuwa na wamama karibu wawili watatu, walimu wangu. Mama wa kwanza akawa Mrs. Abasa Rosemary. Mama wangu wa pili akawa Mrs. Musumba. Mama wangu wa tatu akawa Mrs. Lydia Moha. Niliambia Joyce, we umeishi na mama ukiwa Kangemi Church of God. Kama ulishikako neno moja ama mbili, lile mama Rosemary alikuambia, utadumu. Utadumu. Kama uliongeako na mama Winfred akakwambia moja mbili, ukalishika, utadumu. Na kama uliishi tena na mama Lydia akakwambia 1 2, utadumu.
Lakini kama sio hivyo, maneno itakuwa tu inakuja inakupitia. Maneno nimekuambia sikukuficha. Don't leave depression to win. Kataa katika jina la Yesu. Rumaneno dogo dogo isikushtue. Rumaneno ambalo halina njia isikushtue. Tembea na wenzako. Wamenishikilia, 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 wamenishikilia sana. Kumba pale ndenya sina. Mba pale ndenya sina. Tembea na wenzako. Sisi boma ya Umoa is so big. Si mnaelewa, tuko na boma huko, tuko na boma kwa Ngojo. Look for good friends. Ule unaona ako na haja yako katika moyo. Na ule hakutaki, keep your distance. Mzungu akasema, when you are not appreciated, keep your distance. Just keep it. Usitafute sana. Utafute sana. Nimesema niongee hivyo. Kesho sitaki niongee waseme na mbona alisema hivyo mbele ya wageni. Narudia nikitaka kukaa. Muwache kutuchokoza sisi widows. Hata sisi pale tulitoka tulipendwa sana na wazazi wetu. Hata sisi pale tulitoka tulikuwa na kimila na vile tunaishi maisha. So when you start sabotaging us, it is wrong. Mimi mwanamke unataka nipigane vita gani? Sina nguvu. Mulekhe Achieng' abe. Mulekhane nende Achieng'. Mulekhe yombakhe inyumba abana ba Achumbi barame. Lekhana nende makhuwa ka Achieng', mulekhe abe, mulekhe khumuchokosa. Mwenya mbole ndi. Some of us khwangala. Mimi hata ukisema kitu, I just stand up and I look at you. So, na huyu bado unaona anaongea akitetemeka. Wamesema, wamesema. Kwa mimi nitawacha hivyo sababu nimesema kesho sitaki niraruke raruke mbele ya wageni wetu wale wametakuwa wametoka mbali kwa mbali. Hiyo tu ndio nilikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Kasome Mulunyole.
Maandiko tusome Joshua 1:9. Tusikie kwa Kiluhya. Witsule mbu malle okhulaka orekhwo esinani ma obe neikholo, oraba noburi nohomba okhwesikoka tawe, sichila ise Omwami Nyasaye wuwo ndi nawe hosi ahotsitsanga. Bwana Yesu asifiwe.
Si imetosha hivyo ama niongeze ingine? Si nitaharibu.
Mulembe bosi, mulembe khandi. Ese syasaba namasayo. Mwalikhwa utinyilisie mwalikhwa wanje bulayi sana. Nalonda mebalo yako namenye. Mamukhusayilekho khulira nangwa Susan Kube.
Fwesi bakhole ano khusesana mirembe fwesi, mirembe cho Mwami. Ise kandi mbole ni asante khubise bino. Omwami ali mwayi nomulina nomulindi. Ise nendi ano, mwenda zake Kezia yali muhalikwa wanje. Yayanza za khongoha muhalikwa Mukokosi. Ma nisenjie ma mbola bosi, nenziza mufamilia yefwe ino, ndanyola bahalikwa banje banga mama Kezia, banga Debra ita balia batsia, yaani abandu bali bemika, na kandi ni bulayi khunyolekhwo abandu bali nemika. Bahalikwa babano banyanza mani bankaribisha. Singana omukhana abola toto, ise balimo khubahalikwa bala ba mama kandi baba bahalikwa. Makachira bosi mbulanga nisitoere nomba nindi nezingufu. Khumalika lwa kwali Bungoma. Omusiani huyu mbala ali tofauti kidogo. Achumbi kasi yeza na khuhenga mahenge hasi. Siyomerakho mundu emono ta. Omusiani wakara, omusiani mupole. Nobubereri, shichira mama Kezia nende omusakuru Allan batsia, nibalekha bana inyuma. Kachire nunda bana ba mama Kezia nende omusakuru bakhatsiaka khwirukha sana. Abasayi kusaye Nyasaye akhonye. Mbu lifwa liahenga kwihale, siliango isio. Bana ba mama Kezia basikaye bamenye. Singana omukhana aloma, banga David khubatsia khuhulukha. Ne toto kata ise ndamenya nengumbuka David, khuka yakhola.
David ndayi nubulwaye musakulu wange yalwala mwalimu lwene ilwo. Naba hembi kwisele yambukula nomutoka abire check up, kata lidiku lindi kuba kufire natemi kubarabara, eligurudumu nilisuna. Kho na bana bizingufu abakhakukhonyere, khu Nyasaye akhonye basikala abakhana khubasiani. Kata babola bano, kata banga mama musumba kwamba yanyanza zaidi, ma nimba windebe mbuta bwefwe. Mpaka mama musumba yambole mwalikwa mututu mbuna mbuna mbu, abe mama Lydia mbu. Kho Nyasaye akhonye lifwa lyaranga khuchenda kwihale. Ne khumukhana khumsabire Nyasaye, abana ba David arekere bano, sorry, abana ba Achumbi arekere bano, singana mwalikwa abola omukhana ayingire mbo. Nyasaye yowiza kumanya bwa bamenya khubitira mubalina bene abaloma bulayi bano, balikwa babe nende abandi. Makusairane, mambole nehembo kwidiku lya nondi, balikwa banje balikho lakini mukamba baleza mama Emily nende mama Kezia. Sikira khandi nabo, khandi kwa madiku katsa kandi kasula, kata ifwe makumba kasula, nabo khandi kwimihika. Kusairane. Ma ise mba mbula nenzikingirire, sikira ndola nindi na bana banga endole banga omukuka bano mi huwa najivunia. Yani ndebura nisire ni mihika chibiri, huwa najivunia hawa watoto. Kho ni maombi, bakuli hano kusairane. Omusiani watsie Nyasaye amukhonye, lakini nyuma awache baraka. Aga Achumbi yakhakhole, Nyasaye atsie mubana babe, nabakhole kata nabayombie, kasa mwana yakhakhole. Kho Nyasaye abakhonye.
Nimefurahi sana, sio kwa kufurahi, but nimeona at least ninene something on this day when my brother amekuja hapa nyumbani, not how we would have wanted it. Achumbi ni mtu mwenye mnajua anakaa Nairobi, na akiwa Nairobi amenipigia simu mara kadhaa, mara kadhaa, mara kadhaa. Hata anapitia kwa ofisi mara kadhaa, ananisalimia, ananiambia nafanya hii, nafanya hiyo. And kwangu ile kitu naweza kumbuka, the biggest thing I can remember is his love for his children. And I don't know if they are here. Sijui kama wako hapa. Hiyo ni kitu yenye ningependa sana waelewe, upendo wake kwa watoto. Wakati msichana wake wa kwanza amekuwa na function ya, I think ndio Mama Joyce hapa na Achumbi wajue, the person mwenye Mungu akipenda watasonga pamoja mbele, alinipigia simu akaniambia nitakuwa na hii function tarehe fulani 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 na ningependa ukuje tafadhali kwa hiyo sherehe. Nikamwambia sitakuwa hiyo siku sitakuwa, lakini lazima ni support hiyo function. Nikamwambia weka kwa simu yako, ikifika tarehe fulani fulani unipigie simu unikumbushe. Na kweli ikawa hivyo, na I think hizo picha zenye zimekuwa kwa hiyo group yetu ya Indeku tumeziona hizo nini, na akawa amefurahia sana hiyo siku ya Mercy. Na sio Mercy peke yake, na pia hawa watoto wengine wote. Huyu mwenye alikuwa anaenda Musingu, ni Musingu? Ehe, alipokuwa anaenda huko pia akanipigia simu akaniambia hivi hivi hivi. Yaani kwa kutaja all his children. Hiyo ni kitu yenye mimi it stands out for me. Na akiwa sasa hapa kwa jeneza, sasa ni vile my sister Nancy amesema, inafaa sasa wengine sasa sisi wenye tuko tutasimama kwa hiyo nafasi ama hiyo kipengo, ndio pia sisi tupende watoto wa Achumbi na tuwe, let us be there, let us be there. Kanisa, our aunties who are here, our cousins, all of us, let us be there for his children. Asante. I know that wengine wenye watakuwa kesho watanena even more from our family, but I think siwezi kukaa pia vile Omkuka alisema, wakija Nairobi kutafuta Achumbi ndio at least wamjulie hali, wakuwe na yeye. Pia tu hiyo upendo of the brothers that they have for each other. That's also something else that sticks out for me. Asante.
And nitasema that is why we are here today, because of God's goodness. Mimi being a typical Mjaluo, Kiswahili sumbua mimi, si ndio? Kinyore sumbua mimi. Now I'm a bit comfortable. Not that I'm perfect kwa English, but I'm a bit comfortable. Achieng, I don't know your number. I don't know your contacts. That is how we live. And we live in this world in a very strange way, eh? That we come together in times like this. But I always say, ikifika mahali pa kifo, imetokea vile imetokea, tunaweka zote chini, tunakuwa kitu kimoja. Because I believe when the other person is passing through the worst moment of their life, usiwe ni wewe ndio utachukua msumari ya mwisho na kugonga, si ndio? Unatembea na mwenzako kwa upendo na kwa kumshikilia. I just want to tell my sister here that being the Luo in me, and I expect that Luo is in her, she's walked like a weak one. But I want to tell her today she has strength. Uko na hiyo nguvu na utasimama kama mama na baba. And I also want to tell you, do not have expectations. Because the same Bible tells us in Jeremiah, I think, is it 17:9, that the heart of man is deceitful, eh? And desperately wicked. I'll come here and give you very nice words on what I'm going to do for you, how I'm going to support you, how I'm, you know. But at the end of it, after I walk tomorrow away, that's the end of the story. I'll not be there for you. But when you seek, you shall find. And you're told very well, seek. Isn't it? And God tells you, seek and knock those doors. They'll be there. We might be weaker now, but somewhere I'm able to help. I just knew recently that kijana ako Musingu. I'm next door, Lirembe. Sina habari. Ndio najua sasa. There's a lot, and I go to Musingu practically every other day because I organize programs pale. Sikujua hata ningemuona, I wouldn't have connected that we are related. So it is good. I'm in Kakamega. Let your children know we are there. My door is open. If I can help, I will help. I can't promise you heaven, and I can't promise you I'll stand firm and see you through. But wan joluo, iwinjo, kaka nyiluo, wachunga motegno. Eh? Milos odi, ma ot ochung'. Ka odi ok nyal chung', en mana wachni. Eh? To gini aseng'isi nyaka ne wadonje dala kae. Donge? Mwawuoyo kaka ot, mwawacho. Koro gima nitimo Nairobi, in eming'e kendi to bok dak acha, donge? Nikech ng'ato nyaka many. Eh? To kimanyo tiloso makari. Sani e olosni. Ong'isi ni oselosni wantiere. Ma wanyalo wabiro miyi. Mok wanyal to be wang'isi mana ni nyaminwa otamore. To kata kaling', kata kotimore nade, ok owinjo ni an gi rach moro e chunya. An awacho ni ka tho osewuok to gik moko duto osetimore nade? Orumo. Koro ichung' mana kaka dhako motegno e dalani, nikech mae koro sani dalani, ma kiweyo, to kethore. Donge? Nyithindo be in godo. Nyithindo nyaka many kuma ne giwuokie. To mae kama giwuokie. Wayie godo, watamore, to mae kama wachung'ie kaka joka ng'ato. Donge? Omiyo, bed abeda dhako motegno. Ng'ama biro luwo bang'i no, makwinyi no, chung' motegno. Eh. Ang' nobi okwinyi nang'o? Maduto ma osetimore nyaka ne uchak dak mano to koro orumo gi kawuono, donge? Ibro gonye, kibro ike, titere maber kaka Nyasaye okwoyo, donge? To kaka in be idwaro kaka dhano. Awuoyo ni kamae nikech wan joka ng'ato. To onge ng'ama ok dwari. Mak mana ni ji osedak mabor. To ka koro isudo machiegni, Ka in gi wachni moro to kigochona, ang'o mamona mako to ang'o mamona konyi kama anyalo konyo. Ok nanyalo te, to matin manyalo no to ber kode, donge? Omiyo chung' gi Nyasachi, mano be ema adwa weyi godo. Ni Nyasaye achiel mwalamo ni en Nyasaye mang'won. Ma kiwuotho mimako bade, to Nyasaye be mako badi. Kamineno wachopo ni, Nyasaye mosebet ka ritowa. Nyasaye mosebet ka tawa. Omiyo kinyalo make motegno ming'eye ni Nyasaye ni otera kanye, to an ng'ane. To wacho ni my people perish for lack of knowledge. And where do we get that knowledge? In the Bible. When you hold your Bible firmly, and read that Bible, and walk with it, and practice, and know how to knock on God's door, the doors will open. Because I see you have a group ma pod dwari. Eh? Ibed abeda dhako motegno, tibede kuom Nyasaye. Kech in chi liel, mano dak ang'isi gima tong' ang'isi, Nancy ema nyalo ng'isi. An dak awachni moro. Eh? To ing'e ni mae to wuodh ji te. Omako wadagi ji wayie. Donge? Omiyo kaka dhano masani Nyasaye omiyo. Kiduong'o dhoda, tayawni ayawa. Mano ema tong' ang'isi ni matin ma an godo wanyalo keto kamoro achiel to konyo. Kik ibed ni gimoro sandi ywagori, to kata ka aoro matin to en mana matin matin to tieko. Kamano. Koro an aweyi e lwet Nyasaye. Ok abi wacho ni abo chung' kodi 24/7. No. Aweyi e lwet Nyasaye. To Nyasaye ma walamo achiel nie emomiyo wachung' kaka dhano. Eh? In be donje iye mondo ichung' kaka dhano. Mrembe bosi. Mrembe handi. Si nimemaliza? Eh, asante.
Mbamanya Achumbi neise ndakhamusesia mulembe mwesi, mulembe khandi. Sindi menji kandakhabola tawe, ndi nesibera sana. Namba msinya namkasirisha, naongea kwa sababu huyu jamaa I grew with him. I grew with him from nilikuwa na yeye Yani bako kidogo nacha Butula mixed school asinja Musingu, and it was very competitive and also was very competitive.
Ndakula naye.
Huyu jamaa nilikuwa nampenda sana, hakuwa anapenda kushindwa, tena alikuwa anapenda kushindana, si kushinda na kushinda shindana. Kwa Butula it was mixed school, then hizi ni boys wakati huo, nikasoma Musingu Boys. Tulikuwa tunadharauliana kidogo, lakini tulikuwa tunapendana. Joseph Achumbi alisoma Ebwali, mimi nikasoma Isongolo, lakini wakati wa masomo tulikuwa tunakutana pamoja, kuhimizana, Butula mnafanya nini, Musingu mnafanya nini, lakini alikuwa ananidharau kidogo, mimi niko kwa boys school na yeye yuko shule ya mseto. Ni shule ya wasichana yaani wamechangamka sana, wako pamoja. It is like a boarding school which has mixed girls and boys more than boys school. Another debate, boys school is more than girls boarding school. Lakini siendi kwa hiyo. Huyu jamaa ninampenda, ni ile tu maisha. Maisha. Mimi sijaenda maisha kweli, lakini nilikuwa nawasiliana hivi hapa, nakuwa nahusika na familia sana. Mambo ikitendeka hapa, huyu mjana wake simjui, wanawake siwajui, lakini madugu zake wote nawajua. Sasa kuna dadake ambaye ameolewa kule Kieto, kama si sijui kama nimeora sielewi huko ng'ambo kule Kieto, sijui kama nadanganya, ni uongo. Alafu kuna mjomba mwingine tena, kuna matanga ingine kwa wale ni mwenzangu tena anaga kwa hii jamii yetu tu. Sasa ningependa kusema hivi, mimi naomboleza Joseph Achumbi, namjua vizuri sana, ile yani muda wangu na yeye ni kidogo. Mama watoto, mama watoto, jihekimu, watoto wako wajue sisi tutakupenda na tutakujali. Mimi ni mwalimu hapa karibu, hawa wazazi wote wananijua. Kama wale wanijui, mimi naitwa Mwalimu Otindo, ni jirani wa Mlesa Foundation School hapo shule secondary. Sasa Linda our family.
Yetsomibwe.
Kwenu
Khubola mbu
Kama senje womwana, sindi na makhuwa menji kanyala khubola ta, neshibera butswa nende khutinyilisia senje wanje weshikhana. Shinyala khuloma malayi akabirire khukakhalomakho hano ta. Bosi khwekhulanga nelikhongo lili senje ujue kanisa sana, kwa sababu kukuwa a widow ama kuwa mjane ni njia moja kumpendeza hata Mungu na kuwa mke wa Mungu. Si hata mume wako atakuwa Mungu. Nikiongea I'm also a widow. Huyu ameongea a widow. Sasa hata kama wewe ni mdogo, nikukutia tu nguvu, Mungu akusaidie, uvumilie. You have been commanded in Joshua. Have I not commanded? Hiyo verse usiwache. Watoto wa Achumbi hawako hapa, ningesema wakukuu wangu pia Mungu awasaidie, kwa sababu sasa hii kukua mbali namna hii, muelewe wazazi, vile tunazaa watoto, usipoleta watoto wako karibu sana wanatawanyika. Sasa kati ya mama na baba, watoto hawa vile tumekuwa hapa sasa, sisi ndio wazazi wote, we are also men, we are also women. Sisi tunaleta watoto karibu, pia wapendane tena wajuane, kwa sababu kwa kukaa mbali utapata watoto wa senje mkubwa huyu wa David, utapata watoto wake hawajui watoto wa huyu. Sasa kukuja pamoja hivi, wazazi tutaanza kuwatia nguvu, muanze kuleta watoto wenu pamoja wajuane, kwa sababu ni njia moja tena ya kuleta upendo. Because hatujui ya kesho. Vile tunaambiwa tuwe tayari, siku Mungu ndiye anajua. Siku inakukujia kighafla, vile imekujia this young man amekufa in his youth. Sisi wazazi wetu wamekufa kama wamekomaa, kama sisi wote tumekomaa, kama anaona tena watukuu. Lakini kukufa hii age na age ya David na age ya wengine wamekufa huko, I don't want to start naming, but the family is losing young kids. Na tuombe Mungu tu atusaidie, kwa sababu uhai na uzima ni wa Mungu. Na tuombeane sana kwa siku ya leo, kwa yale amempata msichana wangu mdogo, Mungu amfunge kamba iliyo na nguvu. Na senje tunasema banyole otinyu. What you have been told and what you are being told and you will be told even tomorrow, ushike sana na nguvu, usitingike, kuwa na nguvu na Mungu atakusaidia na watoto wako utaendelea kuwakuza jinsi walivyo. Because you don't have a baby. Bana ba Achumbi na batoto abakhasi na basatsa. Bana batoro sana ta, lakini abana benyekha khulerwa halala khubalekhe khukoyana. Sasa mama ukiregea watatawanyika. Mungu ambariki.
Nje wanje, mirembe bosi, mirembe khandi. Ise nisinji yano mbu simanya ndakhola ndina. Ndabere zaidi, nilihuzunika sana kupoteza huyu senje. Mimi nilikuwa naishi na mama raise maisha yangu nikiwa mdogo. Hawa kina Mukuka na Atemi walikuwa wanakaa na mimi. Huyu James nani Joseph akizaliwa ni mtoto mwenye tulikuwa tunalea. Hata ilifika wakati Mukuka wanakataa kwenda shule, benya bikhale ingo balere omwana. Nimbabola ta, ifwe khutsitsa musikulu. And because bali bainyanza at that time, walinipenda sana, tuliamua kwenda shule na Andrew ndiye alitupeleka huko. Mimi Andrew ndiye aliniingiza class 1. Sasa hawa pia wakaambiwa mutsa musukulu. Nabo benjira musukulu 1971, mwika kwa Joseph yibulwakho. So walikuwa wamependa mtoto wao, wanataka walee. Lakini ikawa lazima lero khulatsitsa bosi musukulu.
Kwenda shule hao walipewa darasa yao, lakini walikuja kusoma kwa darasa yangu ya class 4 kwa ajili ya hiyo upendo. Mmesikia akisema kijana mmoja alikufa. Huyo kijana alikufa, hata Mkuka na Atemi pengine wangekufa pia. Na kwa sababu walikuwa wamenipenda sana, wakati nilitoka tuende tutafute kuni, tulienda na hao. Tukaenda kutafuta kuni Msenje, na tukaacha mtoto analala. Tunapigiwa kelele tuende, mtoto ako wapi? Tunakuta nyuki zimejaa kila mahali. Na Mungu akachukua huyo mtoto vile walitupeleka hospitali na akafa. Na hawa walipona kwa sababu walinipenda, nilikuwa nimeambiwa nitafute kuni. Na wakasema sisi hatubaki ati tunakuja tunaenda wote. Na ikawa bahati mbaya tu. Sasa huyu ndiye mtoto mwenye tulikuwa tunalea wakati huo. Tukuje kwa maisha ya karibu. Vile walipeleka mtoto wao Musingu, walinipigia simu. Senje, na walinipigia kama washatoka huko. Senje, mwana wanje ndete Musingu. Nase kwa nini hukuniambia? Nikuje hapo tukutane. Uraenda moyo tawe. Alafu mtoto amesoma mwaka wa kwanza umeisha. Senje, unakuja lini nikuje huko? Aniambie. Kumbe mama ndiye anaenda kutembelea mtoto, baba ako kwa kazi yake. Siku ingine akanipigia nakuja, lakini ku call back sikuweza kumpata ndio nijue kama amekuja. Ikaisha hivyo. Na ikafika mahali akanipigia tena akaniambia, Senje rero nenyo mwana wanje yitse huo mu half term. Kukuja Nairobi, I don't want my boy to be traveling every day. You know there are risks on the road. Nikamwambia it is true, mimi niko tu, mtoto akuje. Na nikamwambia kabla akuje, wacha niende shuleni, niende nimjue. Na kwa sababu unajua ukifanya kazi kama ualimu hii, ile kitambulisho ulipata ukiwa kwenu, ndio unaenda nayo college, ndio unapata certificate ya ualimu, TSC inajua wewe kama Indeku Omuoa. Sasa nikachukua kitambulisho changu. Vile aliniambia mtoto anaitwa Hilary Omuoa. Nikaenda kwa ofisi Musingu. Nikawaambia kuna mjukuu wangu hapa, nataka kumuona kupitia kwa mwalimu mwenye nilijua. Anaitwa nani? Nikasema, tutajuaje you are related? Nikatoa ID. Oh, I know this boy. Huyo mwalimu akaenda akamleta kwa ofisi. Vile alikuja nikaona tu ni mtoto wetu. Sikuona sura ingine, nilifurahia tu. Wakamuuliza, unajua huyu mtoto? Akasema, mimi simjui, lakini nimewahi sikia. Baba aliniambia kuna shosho mwingine karibu huku. Nikamwambia basi, nimekuja leo, ukienda half term utakuja kwangu. Tukaelewana na mwalimu, nikafanya yale yanatakikana ukiona mtoto wako shule, si unajua vile inakaa. Siku ya half term mimi ndio huyo 6 o'clock. Mwalimu sijaona mwanafunzi. Wanaenda, ari wanaenda, nimemtafuta huku nje, nilikuwa nikae na yeye ndio nimlete nyumbani, lakini ni kama ameenda Nairobi. Nikawacha tu hivyo akaenda. So baadaye ndio Senje ananipigia Joyce. Akaniambia, Senje, nitakuja kukuona. Vile alikuja kuniona nikamuuliza, nyinyi mmekataa mtoto wenu kukuja kwangu. Kwa nini? Hata kwanza Mkuka ndio nilikuwa nimegombanisha. Kasema Achumbi huyu yakubola sina wakati tulikuwa kwa mkutano hapo. Ndio Joyce akaniambia, mimi mama alinielezea kulingana na sisi mila yetu, mtoto wangu hawezi tangulia kwako kama mimi mwenyewe sijakuja kujua kwako. Na sasa nimejileta. Nikamwambia ni vizuri Senje, umefanya vizuri. Hatukujua Senje wangu huyu pia atakuja toka hapo. Vile alinitembelea ndio tulienda kwa Senje Nancy. Tukapiga story, nikasema Joyce alikuja kuniona, mtoto atakuja kwangu. Na kweli imetendeka tu mbio mbio. Na inafaa tuelewe huyu Joyce. Nimeongea na yeye mambo yote. Nimejua vile alivyo. Huyu msichana anapambana vile mnamuona hivi. Huyu msichana anapambana na watoto. Na sitaki kusema nini Senje wangu ajui. Senje alikuwa ananitumia shilingi 1000 ananiambia patia mwalimu apee mtoto wangu. Alituma mara ya kwanza nikapeana. Wakaenda holiday. Vile alirudi, si ameshatoka nyumbani. Senje hajaniambia mwana yabola unywa mang'ondo. Tena akaniambia nyakurumira mang'ondo. Nimbola rarumira tawe. Kawarumira kala nilikula.
Mtoto alisema alipata pesa. Ninasema nilikula kwa sababu hukunipigia simu useme Senje asante, mtoto alipata pesa. Tuma tu, akatuma. Kuna wakati akaniambia mwana yenya, what was it? A scientific calculator. Nikatafuta, mtoto akapelekewa. Sasa tukiwa na yeye alitaka ajue sisi, si ndio? Na ninaona mtoto ni wetu, siko hivyo? Tuendelee na huyu mama tumsaidie. Huyu mama Nancy msimuache. Nimefurahia Juni ameongea mpaka ameenda kwa Kijaluo, amemwambia mimi niko. Usisumbukane. Unajua amesema hivyo. Usisumbukane, shindu khali shibe shiti. Mimi niko, nitakusaidia. Na mimi nimesema ni vizuri, hakutaka nyinyi msikie. Lakini mimi nataka kuambia hakuwa akiwasengenya. Alikuwa anaambia dada yake vile anafaa akae na vile anaweza faidika kutoka kwa sisi. Mimi nitasema huyu Senje wangu alikuwa mzuri sana, sauti yake hiyo nitaimiss, hata hiyo namba iko kwa simu yangu, sijui nitafanyaje. Alikuwa ananipigia simu, ananijulia hali. Anajua nilimlea. Kama nimedanganya Shemi, si useme kama ningali hapa mbele. Sisi tulikuwa watoto wa Resi, si ndio? Hata huyu ajui mama yake, amejua kesi ya dakika ya mwisho mwisho. Sisi tulikuwa watoto wa Resi. Si mlijua hivyo watu? Kuna wanawake vile mama Fanisi Atera alikufa, walikaa karibu na my mother in law na wakagombana sana. Mwana wa Resi huyu atsire khwechoka mbwena mbana bachera. Waliongea wakasema hivyo, ndio wakaambiwa hapana, huyu ni mtoto wa Fanisi. Asante sana, tuko pamoja.
Ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe. Ewe Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Namala nasenjire obwali bwomwanange nende abazi kombokha omugoye munda kumwanange, kumalira gomwanange. Ghafla, manyi dawe, bedonya bamanyi, nzimanyi da. Semeji, ndugu yangu, dada yangu, abana bange abakana kubashani bosi, abahalikwa bosi sita, bamanyi nze da, bamanya za bamao na nze da mumbira hai takaunda mwedaya ya kwali mulabagali sita mwidala endoli, edala lili Edongoli abakali banga, edala Isirazi abakali banga.
Bakhumanya ta.
Sande Yesu wa Nyasaye, khupiranga imbwo niwe Mwami, niwe mulindi. Engolole Yehova Nyasaye litukhu lino niwalo khumanya nalifwane singa nobwa lifwanile mbo. Mwami, khukhupiranga embwo singana bwakhuchesia khwakhayinia omusiani Masaba khwakhamwosia mwitala muno. Yehova Nyasaye, mbaba bayerwa babe papa bakhabechanga balomanga singana obwa bamenya ninaye nobulamu bubwe. Yehova Nyasaye, khabakobokhele. Litala liene khurecha mumakhono kako. Obutukhu bwa nno ndi mumakhono kako. Yehova Nyasaye, kata abana becha okhukona ano batia chikasi Mwami, iwe mwene obakobokhele. Kosi pe kaesike khulwa obunyali bubwo. Mwami, buli sia mulala sia mulala omweresie esirema mwoyo nomwana nobulamu khulindililanga litukhu lia mukamba. Mwami, karasaba tawe, usabire mubunyali bwa Yesu Kristo mukhonyi wefu.
Amina.